Upande wa pili hatujafanya nini? Hatujasikia hiyo, hatuja balance story Mbushi. Kwa hiyo kwa mantikio hakuna haja ya kufanya ni kuambia viongozi wajiuzuru. Kujiuzuru kwa kitu inategemeana na mazingira husika ambayo upo, si ndio mzee Mbushi?
Kwani Kobedi waliojiuzuru kule kutoka kwa upande huu wa pili wote wameshajiuzuru, si ndio?
Ndio.
Huko kwa upande wa wanachama ndiko ambako hawajajiuzuru, si ndio? Na ndio ambao wametoka pia kusema changamoto, si ndio? Yaani mpaka hapo wewe unaona kama mambo yako sawa?
Mbushi, umenipa hoja au umeniuliza swali nini cha kuwashauri viongozi? Nimekujibu hakuna haja ya kujiuzuru saizi mpaka mambo ya usajili yafanyike. Baada ya hapo tuende fanya nini kwenye vikao cha pamoja, unaona? Kwa sababu kujiuzuru saizi haya mambo haya mengine yatafanya nini? Kwa sababu hawa viongozi tulionao ndio wawakilishi wanachama. Ukiwaambia jiuzuru, kinachoendelea kitu gani saizi hapa? Ni fikra tu za uongozi kwamba sasa tunachokitamka kwa sababu tuna pressure, hatujui tunachokifanya mbeleni. Kwa mantikio mimi ninachosema kwa viongozi hakuna haja ya kujiuzuru. Cha pili, wanachama wa Simba,
Usajili wamalize usajili alafu wafanye wajiuzuru sasa baadaye mbeleni.
kuna mkutano unakuja, nimesema hapa kwa sababu message ninayo hapa. Nimesema hapa kuna mkutano unakuja wa dharura ambao utakuwepo mbele hapo, si ndio?
Kwa uchaguzi au
Kuelezea mambo, kutoa tofauti za hizi zilizotokea.
kwa wanachama.
Kuna mkutano unaitwa dharura. Na hii naliongea Mbushi, sitani, niko serious.
Sasa mkiitisha mkutano watu viongozi wanachama wakitaka tunataka uchaguzi utafanyika na
Sasa hapo ndio kwenye kutatua mambo sasa. Zijulikane mbivu zipi zilizoiva ni vipi, mbaya zipi, mbovu zipi, ndio itakapo kujulikana. Kwa sababu hoja Mbushi sio kufanya uchaguzi. Hoja Mbushi sio kufanya uchaguzi na kujiuzuru kitu. Hoja ni kutatua tatizo lipi, wapi kuna tatizo, si ndio? Mimi simsemei Mo, simtetei Mo wala simtetei upande wa wanachama. Nipo katikati. Mimi ni shabiki ambaye naumia Mbushi. Mara nyingi huwa ananiona natoa hela yangu mimi mfukoni, kodi gari kupeleka Dar es Salaam. Kwa hiyo sio kama mimi mwenda wazimu na kurupuka hivi. Na namba na message ya CAP hapa kanitumia sasa hivi hapa kwamba sasa ukisema tujiuzuru, haya tumejiuzuru, umeambia tujiuzuru, haya kinachofanyika nini? Una kazi mbili ya kufanya uchaguzi haraka haraka, maana yake si ndio? Kwa mujibu wa katiba atakayeshika kama atajiuzuru mwenyekiti, maana atakayeshika ni yule mkongwe ambaye alikuwepo muda mrefu, si ndio?
Ndio.
Wako wawili, si ndio?
Mkongwe vipi? Mkongwe vipi tena?
Mkongwe kwa mujibu wa katiba aliyeshika aliyekuwepo muda mrefu ndio atakayeshika wadhifa kujiuzuru mwenyekiti kwa muda, maana yake atakuwepo Haruku na Asha Baraka, si ndio?
Kwa muda.
Si ndio? Sasa hawa watu mnataka fanye hivi hapo tayari panaleta shida kidogo hapo.
Si tunateua hata nani viongozi wa mpito?
Mbushi, katiba ya Simba imekaa vizuri sana. Imekaa vizuri sana. Na ndio maana sisi mashabiki, ngoja nikwambie Mbushi, sisi mashabiki ndio tunaoharibu utaratibu. Sisi mashabiki wa kwanza kabisa tujilaumu. Nimemsikia sana Mr. Azam ameongea kwa point sana. Kwa yule mtu ambaye anamsikiliza Mr. Azam atapata kitu. Sisi ndio tunaoharibu. Sisi wa kwanza kipindi kile tunaingia mkataba sisi wa mashabiki hatukuangalia hili wala lile. Nakumbuka Waziri Mwakyembe akiwa waziri wa michezo alisema Simba msikurupuke, someni vizuri katiba. Tukamkashifu, tukasema huyu anatoboa mtungi. Akaja yule mzee Kilomoni aliongea haya mambo, lakini bado tukakurupuka. Sisi hatujitathmini, tunakimbia kwa uzuri viongozi. Haya, amekuja Mkwabi, unakumbuka Mkwabi akasema mimi siwezi kwenda na hili swala kwa sababu katiba haijakaa vizuri. Tukasema huyu anatuchelewesha maendeleo. Leo hii tuna mind nini? Tujitathmini kwanza sisi wenyewe wanachama ambao tulikuwa tunapiga kura.
Sasa ninyi mnapojitathmini, si ndio maana inabidi mkafanya uchaguzi sasa.
Labda Mbushi,
Mbushi, nimeongea sana mimi.
Ngoja amalize hapo.
Yaani wameongea watu hapa na mimi naomba nisikilize. Swala la kwenda kufanya uchaguzi Mbushi linahitaji fedha.
Kwani usajili hauhitaji fedha?
Ndio. Sasa unaenda na mambo mawili kwa pamoja. Simba saizi haina pesa. Lazima tuweke wazi. Simba saizi haina pesa.
Mkubali mfanye uchaguzi mpate viongozi ambao mnaona ni bora, waanze kuiandaa timu upya.
Naomba
Msikubali kama mwakani msio washindani ili muandae timu.
naomba wanavumilia mashabiki. Mashabiki unawafahamu vizuri. Mbushi iko hivi, Mbushi.
Si hali tunaiona sasa ilivyo.
Kuna jambo moja ambalo tunabishana tu hapa ambalo tuangalie mbeleni. Simba saizi hatuna pesa, si ndio? Tunahitaji usajili, si ndio? Na kuna baadhi ya watu tumewekana naye bondi, si ndio? Ambao wanatakiwa waje. Wakati huo uchaguzi Mbushi unahitaji pesa nyingi, si ndio?
Sawa.
Tutaenda kwa pamoja haya mambo, lazima kimoja kisimame kipishe kingine. Mtaka mawili Mbushi hukosa yote. Mr. Azam ameongea ukweli, hakuna haja kulaumu viongozi, tujilaumu wanachama.
Sasa mnapojilaumu si ndio mnajirekebisha?
Na ipo siku
Labda mimi hapo Bwana Mbushi nitaka niongezee kitu kimoja. Yaani sisi wanachama ndio tulie wachagua viongozi wakatuwakilishe, si ndio? Sasa nani amefeli? Sisi wanachama tunalaumu viongozi kwa sababu tumewachagua waende wakasimamia yale tuliyokubaliana, si ndio? Tulikubaliana kwamba waende wakafanye ufanyike mfumo wa mabadiliko. Tumeusemea sana kwa muda mrefu. Mpaka leo hii haujakamilika. Leo hii mimi hapa ninapokuambia ni baadhi ya wajumbe nilikuwa nawasiliana nao kwamba kwa nini hatujaweza kufanikiwa. Mnatoka mbele mnalaumu. Basi mngetuliza pressure.
Mngetuliza nini? Pressure kwamba kulingana na hii hali, hili jambo liko hivi na hivi, lakini wao wenyewe wanakuja wanaanza kumlaumu mwekezaji, kitu ambacho wameleta sitofahamu. Kwa mimi leo hii huwezi kusema kwamba nitamuelewa labda CPA Issa Masudi au mjumbe gani, kwa sababu wao ndio wameamua kuyaleta haya nje. Sitofahamu wameileta wao, na wao ndio wanatakiwa wawajibike wazi. Kwa hili tusipake mafuta.
Mbushi.
Tusipake mafuta kwa sababu wanachama tunawajibika, tunafanya kazi kwa ajili ya timu yetu. Kwa mimi leo ukiniambia kwamba nasimama katikati, mimi naweza nikakwambia kwamba kabisa wazi wenye makosa ni wote, upande wa mwekezaji, upande wa wanachama, wote wana makosa.
Sasa Mbushi rudi.
Fred.
Unajua mwenyekiti wa mashirika tunajichanganya sana. Mara kwanza alisema wajiuzuru yaani viongozi wetu, ndio? Leo anasema tunawakosa wote, we have to balance the story. Lazima Mbushi, mbona mimi naongea unastopisha?
Sasa maana yake no, sio stopisha. Maana yake tunataka tuweke kile kitu kiende sawa. Maana yake yeye anataka wajiuzuru na hao ili mwanze mchakato upya kupata viongozi.
Mbushi kwenye